God is good and all the time. Ndugu zangu, basi katika misa hii tunajiunga na jumuiya ya Mtakatifu Maikali. The intention, Heavenly Father, we thank you for the mighty works you have done in our lives, Saint Michael, our families, Divine Mercy Church. Your blessings continue to sustain and uplift us. Saint Michael, protector of God's people, fill us with God's strength that we may grow in faith and bring more souls to Christ, especially the ministry of our jumuiyas. Saint Michael, bearer of the God's light, shine upon us. May the light of heaven lead us to financial breakthrough and provision according to God's perfect will. Merciful God, we lift up our children to you. May they encounter your mercy, walk in your truth, and under your grace. Lord, grant our leaders divine wisdom that they may lead with justice, integrity, a heart of peace and unity. Compassion, Father, we remember the sick and those in prison. May your healing hand rest upon them. Bring them hope and comfort and restoration by your mighty power. Tunajiunga na Michael Chalo in thanksgiving to God for his love and mercy, unwavering defense, divine wisdom and healing. Michael is dedicating his friends to God at the altar. Who are the friends? Joyce, David, Catherine, Joshua, Sylvia, Janet, Meshach, Priscilla, Grace, Joseph, Julius, Emma, Mary, Henry, Zakaria, Justus, Shadrach, Boniface, Irene, Kennedy, Dorothy, and Redemptor. Tunajiunga pia na Dinji, Nyawira, and Sharon, thanking God for all the blessings upon our lives, praying for Archangel Gabriel, Uriah, and all the saints in heaven for the guidance, love, and unity and strength to endure our lives, praying for financial breakthrough. Father, please pray for me. I am jobless. I am the breadwinner of my family. I am struggling to find, but people are being employed, but I left out. Please pray for me. Tunajiunga na Saint Raphael, praying for peace, unity in our families and our country, God's guidance for our children about to sit for the national exams, eternal rests upon our departed members and healing for the sick among us. Tunajiunga na Breta Mutua in thanksgiving to God for his help through the angels, praying for healing for each one of us in our families, praying for the victory in every battle we are facing, and praying for the strength in truth, Lord of God. Tunajiunga na St. Gabriel, wameandika POT. Okay. Then we join Bugwa's family, thanking God for Raphael Njoroge and the saints. We are praying for Patrick, Joseph, Lucy, and Margaret, the souls of the four guys, Patrick, Joseph, and Lucy and Margaret. In a special way, we also join with the CWC in thanksgiving for God's Oh, St. Gabriel's wao wanafanya opposite direction, giving thanks to God for the gift of life, praying that the Archangel Gabriel to intercede for us at the throne of divine mercy in our present necessities, and as he did announce to Mary the mystery of the incarnation, so that through the prayers of the patronage of in heaven, we may obtain the benefit of the same in Jesus' name. Amen. And then here we join CWC ambao kwa jumuiya St. Michael, thanksgiving to God for helping my family overcome healthy problems, praying for George, my brother-in-law, and full recovery of other sick people. And then we join this special intention to God for Susan Makoa, who has been devoted and generous supporter of our church. May the good Lord reward her abundantly and bless her family, grant her good health, peace of mind, and desire of her heart. May she continue to grow in faith, love, and hope. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari ili kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka takatifu ya misa hii. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo,
Nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuhurumie. Tuhurumie. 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 Tuhurumie.
Leo tunawakumbuka wale wote wanaoitwa Raphael, Michael and Gabriel. Mungu Mwenyezi aendelee kuwaombea na kuwabariki na kuendelea kuwajalia na afya njema. Ni Mungu unawagaia huduma malaika na watu kwa utaratibu wa ajabu. Uwe radhi kutujalia ili hao malaika wanaotuhudumia mbinguni watulinde katika maisha yetu hapa duniani kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanawe anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Danieli. Nilikuwa nikiangalia katika maono yangu, viti vya enzi vikawekwa, na mzee wa kale akaketi. Vazi lake lilikuwa jeupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa ndimi za moto, na magurudumu yake moto wenye kuwaka. Mto wa moto ulitiririka na kutoka mbele yake, maelfu na maelfu walimtumikia, na milioni na mamilioni walisimama wima mbele yake. Wenye kuhukumu barazani wakaketi, vitabu vikafunguliwa. Nikaangalia katika maono yangu ya usiku, na tazama, mmoja kama mwana wa mtu akaja katika mawingu ya mbinguni. Akaendelea mpaka akamfikie yule mzee wa kale, akakaribishwa mbele yake. Akapewa utawala, utukufu na ufalme. Watu wa makabila yote na mataifa yote na lugha zote wakamtumikia. Utawala wake ulikuwa utawala wa milele usiopita, na ufalme wake hautaangamizwa. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana, Ee Bwana. Mbele ya malaika nitakuimbia, Nitakushukuru, Ee Bwana, kwa moyo wangu wote. Umeyasikia maneno ya kinywa changu. Mbele ya malaika nitakuimbia sifa, nitakusujudu nikilielekea hekalu lako takatifu, hekalu lako takatifu. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana, Ee Bwana. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya wema na uaminifu wako, kwa maana umekuza kuliko yote. Jina lako na ahadi yako, jina lako na ahadi yako. Siku nilipokuomba ulinisikiliza, ulifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana, Ee Bwana. Wafalme wote wa dunia watakutukuza, Ee Bwana, watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, wataziimbia njia za Bwana, kwani utukufu wa Bwana ni mkuu. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana, Ee Bwana. Mbele ya malaika nitakuimbia, Ee Bwana, Ee Bwana. Shangilio la Injili.
Msifuni Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mnayoyatimiza mapenzi ya Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alimuona Nathanaeli anakuja kwake, akasema juu yake, "Tazama, Mwisraeli halisi, hana hila ndani yake." Nathanaeli akamwambia, "Umenijuaje?" Yesu akajibu akamwambia, "Kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mti nilikuona." Nathanaeli akamjibu, "Rabi, wewe u mwana wa Mungu, wewe ufalme wa Israeli." Yesu akajibu akamwambia, "Kwa sababu nimekwambia nilikuona chini ya mti, unasadiki? Utaona mambo makubwa kuliko hayo. Akamwambia, amini amini nawaambieni, mtaziona mbingu zinafunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa mtu. Injili ya Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. The Michaels, the Raphaels and the Gabriels, can you please stand up so that tuwaone? Na huyu amekuja mbele, very good. Mwache tu huyo ameguswa, amekuja mbele. Hao wengine wasimame huko. You know, kids are very obedient. Habari yako? Unaitwa nani?
Zion. Zion.
Zion. Oh, very good, Zion. Leo mnaweza tukakaa. Tunasherehekea sikukuu ya malaika wakuu wa Mungu, and there are three. Kwa hivyo leo I want to make it simple, short and straightforward, ili mjue kwamba kuna tofauti ya malaika na watakatifu. Sije mkawa mnafikiri ni hivyo. The moment tulianza nyimbo ya kwanza kuimba, malaika walianza kushuka hapa. They come and join us for mass. So the entrance song, that's why hatuwezi sasa tumisa tu hivi kienyeji, lazima kuwe na entrance song kwamba inatukaribisha sisi. Hiyo entrance song huwa inafungua mpaka mbingu, malaika washuke. Wakishuka wanazunguka altari na wanazunguka Wakristo. Kila malaika anakuja kwa kila Mkristo. Moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu, moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu. Ndio maana oh, ndio maana inaponya.
Inaponya injili ya Yesu. Ya injili yo. Inaponya ya Yesu. Ndio maana, ndio maana o. Ndio maana, ndio maana o. Ni kuchoka ama ni mimi nimechoka? I'm not feeling the vibe. Ama ni kinanda hakuna beats. Oh my God. Moto moto injili yo. Moto moto injili ya Yesu. Moto moto injili yo. Moto moto injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana o. Ndio maana, ndio maana o. Yende wapi injili yo? Yende wapi injili ya Yesu? Yende wapi injili yo? Yende wapi injili ya Yesu? Ndio maana, ndio maana o. Ndio maana, ndio maana o. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, mwamba. Cheza, nitamchezea Bwana leo. Cheza, nitamchezea Bwana leo. Ameniona, amekuona, amewaona, ametuona. Hey, pigia Bwana makofi, pigia, pigia, pigia Bwana makofi, sababu yu mwema. Makofi, pigia, pigia Bwana makofi, sababu yu mwema. Ah, rukia Bwana, rukia, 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 rukia Bwana, rukia, sababu yu mwema. Rukia, rukia Bwana, rukia, sababu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ah, tuka. Ai, pia weekdays anaimba hizo zote. Hana huruma. Sina. Every moment is a moment of praising who? Wakristo leo tunasherekea malaika wakuu wa Mungu. I want first of all ni maswali tu fasta fasta nijue kama tuko in the same page. Maswali ya haraka. Angels. Asikuje hapa, aende huko tu. Kwaya. Kwaya ndio watu wa kwaya. You know, the heaven is singing double because of you people. Ukiwa serious ndio mimi nakupenda hivyo, ukiwa serious. Now, the roles of an angel. Roles. Roles of an angel. Ukiniangalia na kuchagua. Ukiangalia kando na kuchagua. Ukiangalia chini na kuchagua. The roles of an angel. Akifadha guy. Yani pia hebu roles of an angel. Just one role. Kama hujui, sema sina maoni. So that today I know I'm going to teach. Hauna maoni, very good. Hii ni tena, si ndio? Alto. Alto haona mko na maoni. One role. They act as messengers. Wameokoa tena. Alto, soprano. Nyinyi ndio huwa mnatupeleka juu sana. Juu mbinguni kwa Mungu. Another role, messenger. Anapeleka prayers juu. What is the difference between messenger na kupeleka prayers juu? Haki huja huyu. Wewe ni wapi? Ati anapeleka prayers kule juu. What's the difference between kupeleka prayers kule juu na messenger? It's the same thing. Okay. Wakristo, I'm going to give you the roles of an angel very fast. And I just want us to pay attention. There are only four roles. Number one, they are messengers. Number two, protectors. Number three, worshippers. They worship with God. And number four, they fight on spiritual battles. Roles. So leo hii wa Kristo, ningependa tuanze na the slides. Tuendelee. Kama una kalamu na karatasi, this is the time we are going into. Today's feast of the Archangels, Saint Gabriel and Saint Raphael, is a reminder by the church to learn more about our Catholic, to grow in celebrating and living this faith in our daily living. Next slide. Archangels are one of the 9 choirs of angels. Sasa nataka before aende kwa hiyo slide nyingine, I think sometimes kama mnasikiza kama misa sasa zingine we mention them during before tuimbe mtakatifu. Huwa mko very keen. Kwa ile prayer tunasema hivi, pamoja tunajiunga na malaika, seraphim na cherub. Sio Mungu mnasikiza ama mnalala? Mnasikia, si ndio? Hiyo point. So we are going to put them in the ascending order, the choir or classes. Number one. Simseme, number one. Number two. Number three. Number four. Number five. Number six. Number seven. Number eight. Number nine. Tumesema in ascending. So nani yako juu? Nani yako chini? Are we saying the same thing? Oh my goodness, what is happening? Nani yako juu? Eh? Mara seraphim, mara ascending. What is ascending? Ascending ni kupaa. Na tukasema we are going in ascending. So nani ako juu? Hey, watu wa K South. Hey. That is the story of another day because hii kitu nimekataa kushika. Can you go back? Go back behind. Angels are one of the 9 choir. Oh my God, Jesus wept. No, bado mnashindana. Mpaka nimewambia we are doing it ascending. So, who are up? Angels. Who are down? In ascending order, the choir or classes are number one, in ascending, ascending, ascending. I want an English teacher. Please, we are having a English teacher. Where are you? Teachers, please. Tusaidie tu.
I didn't raise my
Umefanya nini? Umefanya tu hivi. Oh. We. Hii imekuwa kizungumkuti. Ascending. For you, kupanda. So who are up? Who are down? Next slide. The feast of the three archangels, Saint Michael, Saint Gabriel, and Saint Raphael, is an opportunity to learn more about them and to grow deeper devotion and the fondness for. Next one. The archangel Michael, Gabriel, and Raphael, the angels are spirits created by, he was created by God before man. So before God created us, he created angels. Walikuwa wana hover around him, moving around. So we have to get this thing. These are called spiritual beings. They are meant to be extensions of God's love, provident care for. Their role is to praise and worship who? Act as God's messenger to do God's will and protect human being. Mtakatifu, takatifu Bwana, Bwana Mungu. Mbinguni imba takatifu, takatifu Bwana, Bwana Mungu. Imba hosana. Tupatie beats.
Wadau, Hosana, juu Hosana, mwana wa Daudi mbinguni, mbinguna zimejaa, imba hosana, Hosa mwana wa Daudi, Hosana, juu Hosana, mwana wa Daudi mbinguni, mbarikiwa yeye kwa jina la Bwana mbingu, imba hosana, mwana wa Daudi, Hosana, Hosana. So when we talk about malaika, let us not speak on just kwenye hewa. We have biblical foundation. He will give his angels charge over you to guide you in all your Wakristo, this is what God is always telling us. The angels are over us. They are in charge and they guide our ways. So if your ways are not the ways of God, please, please, God is good. Usituletee. Unajua kuna watu when they do mistake wanakuambia Father ni shetani. Haya, shetani maybe hata ako Komarock na wewe uko huku unasikiliza. Please, some of us, our behaviors, our attitude are not haziambatani na matakwa ya mavile Mungu anataka. And that's why tunaambia kwamba hivi in Psalm 91, he will give his angels charge over you to guide you in all your. And then he says, God sent his angels to destroy the evil cities of Sodom and to save Lot's family. Walipatiwa hiyo jukumu kwa sababu hao ndio walitumwa, because hiyo city things were very bad. They were misbehaving, they were all things that hawakuwa hawamtambui na Mungu. Mungu akaamua kusafisha. Next slide. God gave Moses an angel to support and guide him. And he aliambiwa, my angel shall go before you. Wakati Moses alileta visababu, hataki kwenda. And it was an angel who helped Jesus in the desert and encouraged Jesus during his agony in. And there appeared to him an angel from heaven strengthening him. So ndugu zangu wa Kristo, kila mmoja wetu hapa hivi tuko na malaika. Usiwahi kata tamaa. Have you realized when you want to do something wrong, you always look left, right? Unajua tu Mungu anakucheki tu. We fear man more than who? Than God. Next slide. Now the Acts of Apostles describe how God sent an angel to liberate Peter from hiyo wakati Peter alishangaa, milango ikafunguka, wakatoka tu, nyororo zikafunguka, yani he just left na akaongozwa na alisikia sauti ya malaika akimwambia fanya 1 2 3. Always the Spirit speaks to us. You just need to have an open heart and mind. The archangels form one of the 9 orders of angels tumeangalia, and the most prominent among them in the scriptures are Michael the, Gabriel the, and Raphael the. Ukienda wa Kristo, when you are going for, always ensure that you talk to one of the angels. As I begin my journey, please protect me, Angel Michael. Wakati unaomba, my son is sick, I request the intercession of Saint Intercession. The mission of the archangels, tunaanza pole pole. Their significance is not just about who they are, but what they reveal about God's love, protection, and care for us. Here are some reflection ambapo Wakristo, This is where now you have your takeaway. Number one, Gabriel, God's messenger of good. This one has never delivered any bad news. Hata alipomtokea Mariamu, Mariamu aliogopa akashindwa, what will happen? Akaambiwa, Salam Maria, umejaa. Those were the words. And then he gave Mary the message which he was supposed to give, and he left. Mary alikuwa perplexed, akashindwa, what is happening? Next slide. He appears in the Old Testament and most importantly in the New Testament, announcing to Mary that she will be the mother of who? Jesus. Next slide. His role shows that God's strength is revealed in bringing hope, clarity, and good. So each jumuiya ambayo mko hapa hivi, kama nyinyi ni wa Gabriel, know what Gabriel always says. When life feels uncertain, Gabriel reminds us that God always has a saving plan and his word never, his word is always a word of hope. Next one, Saint Michael, God's defender, and every evening, kwanza ukiwa Mkatoliki mzuri, if you're a member of St. Michael Jumuiya, it is always advised to have a statue of St. Michael the Protector. Ama kama ni Mkatoliki, pale kwako, unaiweka pale juu. Michael means who is like who? God. A challenge against pride and in Revelation 12:7-9, he is the leader of the heavenly army who cast down Satan. You remember, Lucifer alikuwa na maringo, akacharazwa, akatupwa nje one time huko kwa mbinguni. Twende. In Daniel 10:12, he is the guard of God's. His role shows that God is always on the side of the faithful, defending truth. And Michael reminds us that spiritual battles are real. Are what? Wakristo, hii lazima mtambue kwamba spiritual battles are real. Don't say, kuna, it is very real. But we are not alone. God equipped us with courage and grace to resist evil. And the last one, Raphael, God's healing and companion. The name Raphael means God heals. And we know people who will give you a testimony and say, Father, I have experienced the healing power ya huyu. He appears in the book of Tobit, guiding Tobias safely in his journey, healing Tobias' blindness and bringing peace to his family. Next slide. His role shows that God's tenderness in guiding, healing, and accompanying us in our daily. Raphael reminds us that God cares about both our physical and spiritual well-being, and that his healing can restore families and relationships. Why these three? They are the only angels named in the scriptures, and each one represents a unique way God works in our how. Gabriel's, Michael, Raphael. That is how God is communicating, or that's how God is revealing himself to us through those three ones. Together they show the fullness of God's care. Mind is truth, soul is protection, and body is. And that's why us as the Catholic Church, we talk about holistic mind, body, and soul. And the final thought. The archangels reminds us that God is not far away, but deeply involved in our lives. Through Gabriel, he does what? Through Michael, through Raphael. I pray for those who are going through challenges, may you experience healing. And that's why think about it, and God bless you and your families, praying for you and your dear ones. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Lord, we thank you for the gift of the three Jumuiyas and also the those who are called Michael, Gabriel, and Raphael. May you continue to intercede for them. May you continue to walk with them. May you continue to protect them in their lives. Lord, hear us. Lord, we thank you for the faithful who have gathered here this evening to worship you. May you also continue to bless their intentions, bless their families, and bless the work of their hands. Lord, hear us. We dedicate all those who are sick, dear God. They have already experienced and met the doctors who have treated them. In a special way, we pray upon healing through the intercession of Saint Raphael. May you visit them. May they experience you in their lives. Lord, hear us. In a special way, we remember those who have gone before us, dear Lord. May you remember Raphael Njoroge, Patrick, Joseph, Lucy, Margaret, and Nancy. You forgive them their sins and receive them in your heavenly kingdom. Lord, hear us. And we ask all this through Christ our Lord. Tukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea kutulea mkate ni mazao ya nchi na kazi ya mkono damu, iliyo kwetu mkate wa uzima milele. Tukuzwe Mungu milele. Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea divai ya mkate na kazi ya mkono damu, iliyo kwetu kinywaji na utukuze Mungu. Pokea Mungu, pokea Mungu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba aliye Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea dhabihu safi tukikusihi kwa unyenyekevu, ili ziletwapo na malaika mbele ya uso wako mtukufu uzipokee, zikupendeze na utujalie zituwezeshe kufikia wokovu wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tunakushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, sisi hatukomi kukusifu katika malaika wako wakuu na malaika wako, kwa maana utukufu wako hufikia adhama yako. Tunapowaheshimu viumbe hao malaika wako, unapendezwa nao. Nao ingawa heshima ya cheo chao ni kikubwa, waidhirisha jinsi wewe ulivyo mkubwa zaidi na unavyotakiwa usifiwe juu ya vitu vyote, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa njia ya wingi wa malaika hutukuza adhama yako, nasi twajiunga nao katika kuabudu kwa shangwe, tukiimba pamoja nao kwa sauti kuu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akaushukuru, akaumega, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Huyo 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 ni Yesu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa kikombe akashukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Anaponya huyo, analinda huyo huyo, alikufa, alifufuka, atakuja tena, ni Yesu huyo. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco Leo wa 14, askofu wetu mkuu Filipo, msaidizi wake Daudi na wakleri wote. Wakumbuke watumishi wako Patrick, Joseph, Lucy, Margaret na Nancy uliowaita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira mwenye heri mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tunastahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, na ishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi tupeane amani. Bwana tupe upendo, Bwana tupe upendo.
Wa Mungu aondoaye dhambi, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ili uje kwangu, uje kwangu Bwana Kristo, ili uje kwangu, uje kwangu, lakini sema neno moja tu, moja tu, na roho yangu itapona. Lakini sema mwili na damu ya Kristo ili tupate uzima wa milele.
Asante. Asante. Tuombe. E Bwana, tumelishwa mkate wa mbinguni, tunakuomba kwa unyenyekevu tutie nguvu kwa chakula hicho, tuwe imara kuifuata njia ya wokovu kwa ulinzi amini wa malaika wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. So Michael, Gabriel and Raphael, please come forward for special blessings on your feast day. Happy feast day to you. Happy feast day to you. Happy feast day, dear angels. Happy feast day to you. God bless you today. God bless you today. God bless you, dear angels. God bless you today. E Mungu Mwenyezi, tunaombea hawa wako kwenye jumuiya ya Maikali na pia wale ambao wanaitwa Michael, Gabriel na Rafaeli, uendelee kuwalinda, kuwajalia afya njema, watangulie, waponye vidonda vyao, kila siku uwe na habari njema kwa maisha yao, na pia walinde kwa yale yote ambao wanaotenda. Bariki kazi ya mikono yao kwa wale ambao wanaofanya kazi, bariki wale wanaosoma, walinde na afya njema, na siku zote za maisha yao wajue na watambue uwepo wako katika maisha yao. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bariki, bariki.
Bariki, bariki Baba. Msiende. I just want to remind you something. When you support someone, when you support, you become the angel of support. Support. I want to give you some practical example as your takeaway. When you support someone, you become the angel of support. When you protect somebody, you become the angel of protect. When you give words of comfort to someone, you become the angel of words of comfort. When you show love to people, you become an angel of love. When you are kind to people, you become the angel of kindness. Kwamba ushasikia mtu anasema aki wewe ni malaika, nikaambia umetumwa kwa maisha. Ushaiba kitu kama hiyo? Kama hujawahi kuambiwa, please after mass see me. Yaani wewe maisha yako yote hujaambiwa wewe ni malaika, yaani wewe uko tu. Una exist, unapumua, unakula, unapumua tu. Wewe hujaambiwa wewe ni angel. Now today I'm reminding you, my dear friends, be an angel to somebody today and always. And alafu, just as your takeaway, the patron saint of Angel Michael is a patron saint of the sacrament of the Holy Eucharist. The Holy Eucharist, Michael ndio patron saint wake. Patron saint of baptism ni Saint Gabriel. Saint and patron saint of the sacrament of reconciliation is Saint. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki nyote na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani, ibada yetu ya misa imekwisha. I wish you a blessed night and a blessed evening.